Itakuwaje watu wangu wa nguvu, of course I'm boy Valley Boy na hii ni Namu Media, the house of universal stories and entertainment. Na bana, leo siko hapa kwa sababu ya story, lakini niko hapa kwa sababu, na siko hapa kwa sababu ya entertainment, bali niko hapa kwa story ambayo inahuzunisha sana kutokea mvua ambayo imeweza kunyesha sana usiku wa kuamkia leo, na imeacha watu wengi sana wakiwa wanalalamika bila makazi, na wameweza kutoka nje kusimama kujiangalilia, kwa sababu pia wenyewe usingizi umeisha, na kama unavyojua bila kukiwa na mvua mingi na unaweza kunyeshea mahali kuna maji, huwezi ukalala. Ndio maana nimekuja hapa kuonyesha sehemu tofauti tofauti ambapo vitu zinaendelea tofauti tofauti kulingana na mafuriko, kwa sababu ukiangalia hapa mahali niko, hapa ni makazi pa watu ambapo watu wanakaa, na kusema kweli tu na mvua imeweza kunyesha sana, na kwa sababu ya hii mvua imeweza kuweka mafuriko mingi sana sehemu tofauti tofauti, mpaka watu wakaweza kushindwa na mahali pa kulala na mahali pa kukaa. Ikabidi watu wengi hata wameweza kutokea kujionea tu mvua, kwa sababu wenyewe wamekosa mahali pa kulala. Na kama umeamka vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo la kawaida kulingana na huu msimu wa mvua ambao unaendelea. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu na uweke dua sana ya majanga haya ya maji yasiweze kufikia, kwa sababu ni mambo ambayo yanatesa watu wengi sana kupitia sehemu tofauti tofauti za Kenya, na sio Nairobi peke yake, bali pia ni sehemu nyingi tu ambazo mvua inaweza kunyesha. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kama umeamka salama na mahali ambapo huko hujafikiwa na mvua, kwa sababu watu wengi sana wanaweza kuhangaika na mvua kupitia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia mahali kama hapa ni mahali ambapo watu wanaishi, ni makazi ya watu ambao wanakaa, wanajituma, wanafanya nini, wanaenda kazini zao, alafu wakirudi wanajua wanaenda kurudi nyumbani. Lakini kama haya ndio matokeo ambayo wanaweza kuyapata wakirudi nyumbani, basi sio matokeo ya kuridhisha kusema kweli, kwa sababu umetoka kazini umechoka, alafu unapata kwako kunakaa hivi, ama umelala unapata kwako kumekaa hivi. Kwa hiyo sio jambo la kuridhisha kabisa, ila tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu ambao bado hawajaweza kufikiwa na janga hili. Lakini huku mahali niko, hata mimi mwenyewe huku mahali niko nimesimama kwa maji nikiongea kwa sababu ya mvua ambayo imeweza kunyesha sana. Ni mvua ambayo imeweza kunyesha sana, kwa sababu hata ukiangalia video hii ambayo nimekuwekea ni sehemu tofauti tofauti sana ambazo mvua imeweza kunyesha. Ndio hao watu wamesimama kule kuweza kujionea, wameshindwa hata kupita kwenda kazini kwao kwa sababu wanahofia kusombwa na maji, maji ambayo imekuja na pressure sana. Watu, vibanda vya watu ambao wanapata riziki yao ya kila siku imeweza pia kusombwa na maji na kufurika, mpaka watu wakashindwa itakuwaje na mvua yenyewe hii itakuwaje, kwa sababu ni asubuhi saa 3, saa 2, lakini unapata mvua yenyewe bado haijakatika, na mvua yenyewe bado ni mvua ambayo imeweza kuja na pressure nyingi sana, imeweza kuja na pressure nyingi sana mpaka watu wanaofia hata kuweza kupita na miguu. Na barabara hii ni ambayo gari, pikipiki na kila chombo cha usafiri huwa kinapita, lakini leo hii hakuna chombo chochote cha usafiri kinachopita kwa sababu ya mvua hii ambayo imeweza kunyesha sana kabisa, kwa sababu hata mwenyewe nimeshindwa kwenda kazini, nashindwa nitaweza kupitia wapi, kwa sababu sio jambo rahisi sana. Na pia kuweza kujaribu kupita hapo ni kuhatarisha maisha yako, kwa sababu hujui unapokanyaga ni wapi, na hujui maji yanakuja na nguvu aina gani, hujui. Kwa hiyo ni jambo la kuhatarisha sana ukiweza kujifanya unataka kupita hapo na kujifanya gwiji. Kwa hiyo watu wengi wameamua tu kukaa pale pembeni kuweza kujionea iwapo maji yataweza kupunguka ili waweze kupita. Pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuona kwa mtazamo wetu maji haya kwa kweli, mahali ambapo panatoka ni maji ambayo yana pressure kubwa sana. Kwa hiyo kuweza kuisha saizi ni ngumu sana, labda watu waweze kutafuta namna nyingine ambayo wanaweza kupitia kwenda makazini kwao, kwa sababu mvua yenyewe haikai ni kama inaisha, na mvua yenyewe haikai ni kama itasimama sasa hivi, na pia mafuriko yenyewe ni kama hayapunguki sasa hivi, kwa sababu ukiangalia hawa ni watu ambao wote wako hapo, wako tayari kwenda kazini kwao, na wengine hata wameweza kuchelewa, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa hawawezi kuenda, na kama wataweza kuenda itabidi wamechelewa sana kutokana na hii mvua ambayo inanyesha kila mahali na kuweza kufurika. Lakini labda nikuulize kwako, labda comment pale chini unaweza kutuambia sehemu ambako huko mvua inakaaje, mafuriko yapo ama hayapo. Na pia tutashukuru sana pia kutupatia update nyingine kama hizo, na pia update zikiweza kutokea, sababu kufikia sasa hapa mahali niko ambapo hakuna mtu yote ameweza kupatikana na majeraha, ambapo ama utasema ati hakuna mtu ambaye ameweza kupatikana na janga lolote baya au kifo chochote kimeweza kuripotiwa, ila tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa watu ambao wako hai na vitu vingine vikiendelea. Mimi naitwa Valik na hii ni Namu Media. Asante sana kwa muda wako. Make sure una subscribe.